Habari zenu wa Tanzania. Kwa miezi michache sasa tumekuwa tukielimishana kuhusu no reforms, no election. Tulifanya hii movement mpaka nchi nzima ikaelewa. Movement imekuwa kubwa, kila mtu kaielewa. Sasa inabidi tu shift focus na tuingie kwenye ile phase ya no election. Sawa, hiyo phase ndo hapo maandamano ya amani yanapoingia, maandamano ya kitaifa yanapoingia. Sasa umefika wakati wa sisi kutoka kwenye kulialia, kwenye kulalamika, kwenye kuongea na tunaenda kwenye vitendo. Cha kwanza ni lazima tuelimishane, ni lazima tufanye kampeni ya haya maandamano ya tarehe 29. Haya maandamano hayatatokea tu hivi hivi kimiujiza. Lazima kampeni kubwa ifanyike. Kampeni ya kwenye social media, kampeni ya nje ya social media. Kila mmoja wetu, kila siku kabla hujaingia kulala, jiulize, leo mimi nimetoa msaada gani kwenye haya maandamano ya tarehe 29? Nimeongea na nani? Nimetoa vipeperushi vingapi? Sasa hivi ukikuta watu wanaongelea hawampendi Samia, wakatisha hapo hapo, waambie jamani kuna maandamano. Hakuna tena kuongelea tumpendi Samia, tunaonewa, tunafanya hivi, tunapigwa sisi na polisi, watu wanatekwa, ufisadi ndio ufisadi, maisha magumu, hakuna dawa, hakuna nini, nchi haieleweki. Tusiongee tena hivyo. Sasa hivi tunaongea suluhisho ni nini? Suluhisho ya haya yote tukumbuke, kuna suluhisho moja tu, ni maandamano ya kitaifa, maandamano ya amani. Tarehe 29 lazima tuelimishane kwamba kila Mtanzania akitoka ndani tarehe 29 hakuna mtu wa kuumia, hakuna mtu wa kufa. Kila mtu akitoka ndani saa 1 asubuhi tarehe 29, by saa 6 Tanzania mpya imezaliwa. Kutukumbuke kwamba iliwachukua vijana wa Nepal masaa 36 tu kuipata nchi yao, nchi yao kuzaliwa upya. Tanzania tunaweza tukafanya hata chini ya hayo masaa 36 tukapata nchi mpya. Lakini inabidi tuache uoga, inabidi tujitoe na tujiweke tayari kisaikolojia kwamba sasa hivi watakuja na vitisho vya aina yote, kwa sababu hawa watu, kumbukeni, hawalindi amani ya Tanzania. Hawa watu hawaipendi Tanzania. Wangependa Tanzania wasingekuwa wanafanya wanachokifanya. Wanalinda ile mimali yao, wanalinda watoto wao kuwa na zile bilioni 14 benki, wanalinda watoto wao kucheza na dola 300,000 nyumbani, wanalinda miji wagon, mi Rolls Royce, yani wanalinda pesa wanazoiba waenda kununua mijengo Dubai, hawalindi amani. Kwa hiyo tukumbuke watakuja na vitisho vyote, na tukumbuke kuwa hata wananchi wa Nepal. Habari zenu wa Tanzania. Sasa inabidi tukubali kwamba kuna Watanzania wengi ambao hawako kwenye mitandao, ambao hawajui kuhusu maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Sasa inabidi sisi wananchi wenyewe tuanze kampeni. Tuanze kampeni ya maandamano ya tarehe 29. Yaani lazima tujiorganize on the ground, kwa sababu kumbukeni hiki ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tuelimishane umuhimu wa kila mtu kutoka ndani tarehe 29. Kila mtu akitoka ndani tarehe 29 tunashinda mapema. Kwa hiyo kampeni hii tuifanye kwenye mabasi. Discussion ya siasa ikianza, lazima ulete up kuambia jamani kuna maandamano tarehe 29, tunaenda kuikomboa nchi. Mtaani, vijiweni, msiongee tu kulalamika, jamani serikali imefanya hivi, Tundu Lissu kafanywa hivi, watu wamepigwa leo. Msiongelee hivyo tu. Lazima tu sasa hivi conversation iwe kuhusu maandamano ya tarehe 29. Kampeni hii tuweze tufanye pia vipeperushi. Yoyote anayeweza print vipeperushi. Ukiona sehemu wamebandika asma picha ya huyo shetani wao, ya huyo ibilisi wao, sijui kugombea urais, bandika na tangazo lako, vimwage sehemu kwenye stendi za mabasi. Yani lazima tufanye hii kampeni, na hii kampeni lazima iwe grassroots. I don't know how to say that. Yani lazima tuelimishane sisi wenyewe mtaani. Jamani, maandamano ni ya nchi nzima, sio Dar tu.
Maandamano ni ya nchi nzima, kila Mtanzania popote ulipo, tuelimishane, kampeni ianze, iwe serious.